Uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika masuala ya kisoka, na hii leo tunakupeleka katika viunga vya Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam kuitazama Simba Sports Club ambayo ilipoteza dhidi ya Raja Casablanca siku ya juzi hivi dhidi ya Raja Casablanca pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Stadio de Benjamin Mkapa, na kikosi cha Simba kilipoteza, hilo tunajua, dhidi ya Raja Casablanca katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Robertinho alifichua kilichowaponza, lakini akawapa moyo mashabiki kwamba kazi haijaisha, ila kwa sasa anamalizana kwanza na Azam Football Club wanalambalamba. Simba ilifungwa mabao 3-0 na Raja kwenye mechi ya kundi C na kujikuta ikishuka hadi mkiani mwa kundi hilo ikiwa haina point wala moja wala bao pia. Na kocha Robertinho alisema kilichotokea ni sehemu ya mchezo, kwani walicheza na timu kubwa, lakini wanajipanga kwa mechi zilizosalia. Kocha huyo aliwapongeza wachezaji wa timu hiyo kwa kujitolea kwenye mechi ya juzi, ila anatamani kupata muda zaidi wa kuitengeneza timu, kwani tangu ameanza kazi si muda mrefu. Robertinho alisema ukiangalia Raja kuna wachezaji wenye uzoefu wa mashindano ya CAF wamekaa kwenye timu kwa pamoja kwa muda mrefu, halikuwa na kikosi bora kama alichokuwa nacho kwa wakati huu. Naam, alisema ila yote hayo yamepita sasa, makosa tumejifunza, tunakwenda kufanya kazi ili kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye mechi nyingine zilizosalia ikiwamo mechi dhidi ya Vipers United ya Uganda ugenini wiki hii. Lakini kulingana na hali yetu ilivyo kwenye kundi, tunahitaji nasi kufanya kitu, kuweka rekodi. Hayo ni maneno si yangu, ni ya Robertinho. Katika kuhakikisha hataki utani, kocha Brazil aliamua kuwaita wachezaji wote kambini na kujifua kwa mechi ya ligi kuu bara itakayopigwa uwanjani Benjamin Mkapa siku ya kesho, yani leo kumradhi, kisha kuendelea kujifua kwa mchezo ugenini dhidi ya Vipers ya Uganda. Robertinho alisema mechi ya duru ya kwanza ya Simba ilipoteza ikitokea kucheza na Yanga, na safari hii inakutana na Azam ikitoka kucheza mechi ngumu ya CAF, ila ni lazima wapambane ili kupata matokeo kabla ya kugeukia mechi na Vipers. Mechi inayofuata ambayo ni hii na Vipers, mechi na Azam, wenzetu wamepata muda wa kutosha kujiandaa, kupumzika, hilo kwetu halipo, ila kwa namna yoyote wachezaji wangu wanatakiwa kujitolea na kuhakikisha ushindi unapatikana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.